We, ukiangalia comment zangu za jana kwa Riaga na Natasha, wakati Natasha alikuwa anatapika lizard live on camera, kuna kitu nilisema, sijui kama ulichukua hii kitu serious. So, nyinyi wa content creators, someni ma comments. Mimi nilisema huyo mama anajiita Natasha, 17 year old girl. Huyo kama mlikuwa nataka zile vitu mlikuwa mnamtolea, sijui maini anabadilika ng'ombe, sijui ingine anabadilika tu sufuria, zingine anabadilika mathamos, ingine alisema sijui anabadilika nini. I don't know. Kitu mungefanya pia, mungekata maizo nywele zake zote. Manake kuna ring zingine ameweka kwa nywele. Huyu msichana bado ako na nguvu. Let me tell you something. Yaani huyu msichana mrembo, msichana mrembo mwanamke anageuka umbwa. Umbwa tena wa ile ndume, umbwa ndume ile. Yeye ananichekesha naenda ku na ngoja hiyo part ambayo unaenda kuzika hiyo umbwa live on camera. Na ngoja hiyo part hiyo kuzika hiyo umbwa. Okay. Hii nguvu mtu anabadilika umbwa anatoa wapi? Lakini mimi naaminia hiyo only water ya Riaga, naaminia hiyo water. Yaani maji unamwagilia hata kwa gari hivi, gari inaanza kuenda. Hiyo maji ni ye. Hiyo maji nakwambia, hiyo maji mimi imenishinda. Huyu msichana amebadilika umbwa. Kwa nini huyu msichana amebadilika umbwa? Msichana amebadilika umbwa juu bado ako na shetani. Na jana nilisema vizuri kabisa, huyu msichana hata hizo nywele zitolewe zote, eh? I said something like that. Hata nikasema pale, si alikuwa anasema tio mimi mali zake aregeshi. Zilienda uzikuenda. Mimi nilimwambia hizo mali zitaenda zote. Hakuna haja useme mali haziendi na hujui zimekuja tu ghafla, hujui zimetoka wapi. Nilisema vizuri. Ukisoma kitabu cha Proverbs imesema vizuri, imeandikwa vizuri. Imeandikwa vizuri. Imeandikwa. Nimesahau hiyo verse lakini imeandikwa. Mali ambayo umepata na njia mbaya zinaisha haraka. Imeandikwa hivyo. So Riaga, huyo msichana, huyo umbwa. Na then huyo ni Natasha, huyo unasema sio yeye, huyo ndio yeye, huyo umbwa ndio yeye. Sasa endeni muzike huyo umbwa. Hao watu wenu unafaa mnakuwa mnaua wengine venye Dangulu anaua wengine. Dangulu nimeona amefanya kazi nzuri tena leo zaidi. Amenyanyasa yule msichana kweli kweli. Umefanya kazi poa kabisa. Lakini umekata hadi kichwa, umekata masikio, umeweka lakini congratulations kwa hiyo kazi yenu. Otherwise, let's meet to the next episode. I want to do some analysis about huyu msichana wa Malindi ambayo leo amejipata mahali pabaya. I'm coming back with the hot news. Hot news.